Siku ya tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2022 ndiyo siku ambayo dunia ilitangaziwa kifo cha mwimbaji mahiri, mwimbaji wa gospel kutoka kule Nigeria, Sister Osinachi, ambaye alifahamika zaidi kwa wimbo wake unaofahamika kama Ekwueme. Sasa baada ya kifo cha Sister Osinachi kuna sababu mbalimbali ambazo zilitajwa kuwa ni chanzo cha kifo hicho ambacho kilikuja ghafla sana siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2022. Na moja kati ya sababu ambazo zilitajwa kuwa ni chanzo cha kifo cha Sister Osinachi ni kansa ya koo, na wengine wakadai kansa ya mapafu. Lakini baada ya uchunguzi kuendelea kufanyika, uchunguzi wa kidaktari lakini pia uchunguzi wa kiintelijensia, sababu zingine za kifo cha Sister Osinachi zikagundulika na zikaletwa hadharani. Na moja kati ya sababu ya kifo cha Sister Osinachi baada ya maneno yote hayo kuzungumzwa ilitajwa kuwa ni manyanyaso ya ndani ya nyumba aliyokuwa anayapitia kutoka kwa mwanaume wake ambaye alikuwa ni mume wa kwake Osinachi, na mpaka ndugu zake wakaamua kufungua kesi mume wake kumshtaki kwamba ndiyo chanzo cha kifo cha ndugu yao Sister Osinachi.
You are the living God. Oh. There's no one like
Sasa kesi imeunguruma mara kadhaa mahakamani na watu mbalimbali wamekuwa wakijitokeza kutoa ushahidi juu ya kile ambacho kinazungumzwa na kutajwa mume wake kama chanzo cha kifo cha Sister Osinachi kutokana na manyanyaso ambayo alikuwa anampatia ndani ya nyumba. Moja kati ya watu ambao wametoa ushahidi mahakamani ni majirani wa familia ya Sister Osinachi ambao wote wametoa taarifa zikifanana kwamba mume wake na Sister Osinachi ndiyo chanzo cha kifo cha Sister Osinachi kwa sababu ya manyanyaso ambayo alikuwa anampatia, vipigo na mambo mengine ya ajabu ambayo alikuwa anamfanyia mwanamke huyo. Sasa baada ya jirani kutoa ushahidi, kesi ya kifo cha Osinachi imeendelea mahakamani, ambapo safari hii mdogo wake Osinachi wa kiume kwa jina la Godwin na yeye amepanda kizimbani kutoa ushahidi. Godwin amesema kiujumla Osinachi alikuwa na hofu kuteswa na kunyanyaswa na mmewe. Godwin amesema kipindi cha nyuma mama yao alikuwa anaumwa, hivyo Osinachi akamwomba mumewe mama yake aje nyumbani kwao hapo ili apate matibabu, maana wanaishi mbali mbali. Mumewe hakupendezwa na swala hilo, na alipokuja hapo, kuna siku mtoto wao mkubwa kwa bahati mbaya alivunja kikombe chenye maji ambapo alipigwa na baba yake, yani mumewe Osinachi, hadi ikawa huruma. Mama Osinachi akamwomba amsamehe mtoto, maana watoto wanajifunza kupitia makosa. Lakini kilichotokea baadaye, mama yake alitukanwa na mume wa Osinachi na kuitwa mchawi na majina kibao, majina ya ajabu. Godwin ameendelea kutoa ushahidi mahakamani akisema na yeye kuna siku aliombwa na Osinachi amsaidie kazi fulani jikoni, lakini shemeji yake alipokuja alianza kuonyesha hasira, kisirani cha wazi wazi na kutaka ugomvi. Mwishowe wote yeye na mama yake walitimuliwa na mume wa Osinachi waondoke hapo nyumbani bila kujali mkwe wake anaumwa, amekuja kwa ajili ya matibabu. Walienda kusaidiwa pa kuishi na rafiki yake pacha wa Osinachi. Kipindi Osinachi ndiyo anaumwa, mama yake alimwambia Godwin aende akamuone kimetokea nini. Alipofika na kugonga geti kwa muda mrefu sana, mtoto mkubwa wa Osinachi alijitokeza, na mume wa Osinachi alipomuuliza ni nani anagonga geti, akamjibu ni mjomba Godwin. Akamjibu akamwambia, mwambie arudi alikotoka. Godwin ameendelea kwa kusema alikuwa anaumwa sana, lakini mume wake alikuwa anawaficha. Hata hospitali aliyokuwa amelazwa hakutaka wafahamu ndugu wa Osinachi. Baadaye Osinachi alimwomba sana mume wake awafahamishe ndugu zake ni wapi alipolazwa ili kusudi waweze kwenda kumwona. Godwin alipofika hospitali alimkuta Osinachi akiwa ameshikilia kifua kwa maumivu makali. Baada ya dokta kuondoka, Godwin alipotaka kumsogelea, ghafla mume wake Osinachi akamzuia Godwin, Asimsogelee Osinachi kisha kuita walinzi wamtoe nje Godwin. Pia Godwin ameendelea kusema kuna wakati shemeji yake anarudiarudia maneno ya kutaka kumpiga dada yake, hadi kuna siku alipoanza tena ilibidi amjibu shemeji yake kuwa asije akajaribu kumpiga tena dada yake, na muda mwingi Osinachi yupo tu kimya kwa sababu anahofia na anaonekana dhahiri kuwa anamwogopa sana mume wake. Godwin ambaye ni mdogo wake na Osinachi ambaye hivi sasa ni marehemu, mwanadada mwimbaji mahiri kutokea kule Nigeria, mwanadada mwimbaji wa nyimbo za Injili, ametoa ushahidi huo mahakamani na kesi inaendelea kuunguruma na hatujajua mwisho utakuwa ni nini, kwa sababu ushahidi wote unaonyesha kuwa Osinachi hakufariki kwa sababu ya kansa ya mapafu wala hakufariki kwa sababu ya kansa ya koo, bali alifariki kwa manyanyaso na kipigo kikubwa sana alichokuwa anakipokea ndani ya nyumba kutoka kwa mume wake. Unyanyasaji wa kijinsia kama vile wengi wanavyouita. Mimi naitwa Ima Mwafrika na hii ni Mwafrika Digital. Usisahau kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment.